Drone tatu za kujitoa mhanga, yani kamikaze, zimeripotiwa kushambulia majengo kadhaa ya makazi katika jiji la Kazan nchini Urusi asubuhi ya Jumamosi, kulingana na maafisa wa eneo hilo. Vyombo vya habari vingi vimechapisha kile kinachoonekana kuwa video zilizorekodiwa na mashuhuda zikionyesha wakati wa shambulio hilo na athari zake. Mapema Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kwenye Telegram kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilidungua drone ya Kiev katika Jamhuri ya Tatarstan ambako Kazan ni mji mkuu. Taarifa hiyo ilithibitishwa baadaye na utawala wa jiji. Katika ujumbe tofauti baadaye siku hiyo, maafisa wa kijeshi waliripoti kuwa utawala wa Kiev ulituma mawimbi matatu ya drone za mabawa yaliyowekwa kudhamiria miundombinu ya kiraia ya Kazan. Kulingana na wizara, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilidungua drone tatu huku zingine tatu zikizimwa kwa msaada wa mifumo ya vita vya kielektroniki. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi mnamo Februari mwaka 2022, drone za Kiev zimeripotiwa kudunguliwa mara kadhaa juu ya Moscow na maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Ni baadhi tu ya drone hizo zilizofikia shabaha zake. Hata hivyo, mashambulizi mengi kama haya yamekuwa yakitokea karibu na mpaka wa nchi hizo mbili. Kazan iko umbali wa takriban kilomita 1379 kutoka Ukraine. Mamlaka za eneo hilo ziliripoti kuwa shambulio hilo la Jumamosi halikusababisha majeruhi. Mara baada ya drone hizo kugonga majengo ya makazi, wakazi walihamishwa salama. Ofisi ya waandishi wa habari ya Minnikhanov ilisema kuwa makazi ya muda kwa waliohamishwa tayari yamepangwa. Kulingana na mamlaka za mkoa, jumla ya drone 8 ziliripotiwa kulipuka juu ya Kazan, huku 6 kati ya hizo zikigonga maeneo ya makazi. Kufuatia shambulio hilo, baadhi ya shule pia zilihamishwa, huku wanafunzi wakitafuta hifadhi kwenye vyumba vya chini ya ardhi. CHDT Truck wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CHDT Truck, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.